Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Warembo wawili leo wamechuana kwenye mitandao ya kijamii, msanii Zuchu pamoja na mrembo Miss Rita ex wa msanii Diamond Platnumz. Chanzo kikubwa ni msanii Diamond, tunaweza kusema hivyo kwa sababu bila Diamond Platnumz sisi binafsi tusingemfahamu huyu mrembo Miss Rita. Sasa ikumbuka wazi katika usiku wa sikukuu ya Idi, msanii Zuchu alikuwa nyumbani kwao huko Zanzibar na akasherekea sikukuu hiyo na familia yake nzima, na tulishuhudia walikodi hoteli nzuri sana kwa ajili tu ya kuenjoy maisha yao katika sikukuu hiyo ya Idi, na walifanya mambo mengi sana. Sasa usiku huo wa sikukuu ya Idi, basi waliandaa kapati fulani hivi na Zuchu akawa anatumbuiza, yani anaimba live, lakini pia mama yake mzazi Khadija Kopa na yeye pia alipata nafasi ya kuimba. Sasa namna ambavyo Zuchu alikuwa akiimba au mashairi ambayo Zuchu aliyatumia kwa ajili tu ya kuimba hizo ngoma zao za Mdumange, basi unaweza kuona ni kwa namna gani alikuwa akituma vijembe vyake kwa mrembo Rita, kwa sababu tunafahamu kipindi ambacho mrembo Rita alivujisha message ambazo alikuwa akichati na msanii Diamond Platnumz, tatizo kubwa la kwake pamoja na msanii Diamond basi lilikuwa ni udanganyifu. Yani Diamond alimdanganya kuwa atamlipia kodi, atamfungulia biashara ya M-Pesa, mambo ni mengi sana, lakini Diamond akaingia mitini. Sasa Zuchu alikuwa anaimba mashairi, alikuwa anasema, nazirudisha salamu kwa huyo Bikidodi, nasikia ana hamu na mabifu ya kukodi, unagombana na mie kwani ndio niliyokunyima kodi, anashindana na mie kanipangia mpango, anapita akilia kama kuku wa ndoando, tumchangie mwenzetu apate hela ya pango. Sasa ukiangalia hayo mashairi unaweza kuona ni kwa namna gani huyu Mzanzibari Zuchu bwana alianzisha uchokozi kwa mrembo Rita, kwa sababu Rita chanzo chake kikubwa na ugomvi wake na msanii Diamond Platnumz basi ni kodi. Msanii Diamond alimwahidi atamlipia kodi kwamba akae ndani asifanye kazi, na kama tunavyofahamu mrembo Rita ni video vixen. Sasa Diamond alihitaji ajipigie mwenyewe na kumwambia mrembo Rita akae ndani atamlipia kodi na kumfungulia biashara. Sasa baada ya vijembe hivyo vya Zuchu kuvituma kwa mrembo Rita, basi mrembo Rita siku ya leo ameamua kukichafua kwenye mitandao ya kijamii. Ameposti ujumbe uliokuwa unasema, swala la kodi nikupe umbea, ishalipwa muda sana. Mimi sio wewe ambaye hata umkute mwanaume kamlala mtoto wa kaka yako bado akikuomba msamaha utamsamehe. Hata umkute kamlala aliyekuleta duniani bado utamsamehe. Sasa wewe si mwenda wazimu, unajiona una akili? Noted. You need a therapist, mwanasaikolojia. This is serious, very serious. Hauko sawa kichwani. Unaweza kuona ni kwa namna gani ugomvi wa hawa watoto wameamua kumuingiza mpaka mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Na kwa upande wetu sisi binafsi tunamuona Khadija Kopa hana makosa kwa sababu Zuchu alikuwa akiimba hayo mashairi na wao kama wanafamilia walikuwa wakimshangilia na kumpigia makofi. Sasa Rita ugomvi huu ameufikisha mbali zaidi mpaka kumuhusisha mama yake mzazi na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Sasa ujumbe mwingine wa Rita ameandika, Bwana unaye unatamba naye, ila kumtuliza ndo uwezi, na hutoweza maisha yako yote. Hata uungane na bikitufe wako na hata uzikiri uchi, utaishia kujiliwaza na misamaha ya bure. Uzuri Bwana hana baya, hajawahi kukataa utamu kirahisi rahisi. Na usumbufu uache, simu za usiku usolala unenepe, kujifanya unajua sana mahaba ya kupigapiga simu kusumbua watu na starehe zao. Uzuri bwana mwenyewe simu alikuwa anazifunika, sio shida zake. Muda mwingine ananiambia mkatie huyo, kwa sababu anajua akirudi kwako anaomba ombi moja tu, dada chupi ishaloa, ushasamehe Bwana Yesu. Akamalizia pale kwa kufunganisha mikono yake. Bwana, huo ni ujumbe wa Rita ambao ameuposti moja kwa moja bwana kumtupia donge hili Zuchu. Unaweza kuona Ni kwa namna gani wamemshirikisha mpaka mama mzazi wa Zuchu Khadija Kopa ambaye hahusiani kabisa na huu ugomvi. Na baada ya mrembo Rita kuposti huo ujumbe, basi mashabiki mbalimbali wameonekana kucomment, wengine wakiwa wanamsema vibaya Rita, lakini pia wengine wakiwa wanamsupport Rita na kumponda Zuchu. Unaweza kuona na tupitie comment mbili tatu hapa tuweze kuona ni kitu gani ambacho mashabiki wao binafsi wana maoni nacho. Huyu wa kwanza ameandika, hila Khadija Kopa asingeingilia huu ugomvi wa watoto jamani. Ona sasa anashirikishwa kwenye matusi, aibu najisikia mimi. Mwingine ameandika, kwa kweli wamekosa akili mpaka mama yake anamsapoti mfyu. Bwana, unaweza kuona ni kwa namna gani mashabiki wamekasirishwa na hichi kitendo cha Zuchu kumuingiza mama yake katika ugomvi wa huyu mke mwenzake ambaye ni mrembo Rita. Hebu tuone au tusubiri Zuchu ni nini ambacho atakijibu baada tu ya mrembo Rita bwana kumtukania mama yake. Sio jambo rahisi rahisi kumtukana mzazi wa mtu kama ambavyo mrembo Rita amefanya. Ni kitu gani ambacho anajiamini nacho huyu mrembo? Ni nini ambacho anakitafuta kwa Zuchu? Mpaka leo hii bwana hatufahamu ni kitu gani ambacho mrembo Rita anakitaka, kwa sababu msanii Diamond yeye binafsi alikiri huyu dada walikwisha achana, lakini yeye bado anaendelea kumfuatafuata ili mradi tu apate followers kwenye mitandao ya kijamii lakini pia apate umaarufu, na hakuna kitu kingine ambacho msanii Diamond Platnumz alikiongea. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike and turn on notification.